Conséquence ya madeni. La première conséquence de dette mu maisha ya mtu, deni inazalaka mazarau, mépris. Ule mouko na deni yake, kama hana éducation, anaambiaka batu yote. Msimuone vile ile kiato ni yangu, me ayalipa na nisha namwacha Mungu yeye peke. Anaelezea watatu, anaelezea mtu mwenye haiko éduqué hawezi kuchungia heshima. Mtu wote mwenye uko na deni yake, kama akuokokaka anakuzarawaka. Tuko pamoja? Conséquence ya pili ya deni, deni inazaa stress, stress inazaa magonjwa. Deni njo kitu ya kwanza kuua. Unasikiaka ba patron alipike crise. Unajua pourquoi? Alikamata deni ya $500,000, akapana délai ya kulipa mu 2 ans, akaenda langula biashara, akalunguza gari munjia, roho inaanza gonjwa, patron anakuwa kusahau sahau. Ingelikuwa vyake hangisumbuka sana, na anakwambia ilikuwa ya deni. Kila mwiko na deni ya kabambi, usiende pimisha estomac, uko nayo, usipimishe tension, isha kuwa tutakuombea tu polepole. Medeni iko matata. Ukiona tu appel ya mwenye franga, roho inalumaka. Ndio maana kukuwa locataire sikutakie, ile ni maisha ya mbaya. Conséquence ya tatu ya deni, unaweza ombesha kitu yako ya valeur juu ya kulipa deni. Baisha kubania kushingo kitu yenye uliuza 500,000 francs, unaenda kuipana hata ku 100,000 juu tu bishie pale. Deni, mimi nishaona mtu wa nyumba ya kabambi sana anaipana ku banki juu ya $40,000. Deni. Kwa mabanki yenye ukikopesha unaomba lote juu nyumba iende. Maisha mbaya. Deni inatumaka unaanza changer njia. Nachomoka hapa unamuona. Anakuambia, "Hey, nishakuona." Unaambia, "Oh, niko nakusalimia tu." Unaweza acha njia hapa. Deni. Roho wa Mungu akusaidie. Ile roho ikutokee. Lakini pia deni inaharibishaka réputation. Maisha ya madeni inakuima amani ya roho. Hata uko na modéré culte, ulishapanda ngazi, kisha anachomoka mona devoir, wanabadilisha maneno. Baba, tulipie deni zote, zarau inapita, tuko na zamiri ya kuwalipa lakini hatuyapata. Mkipindi ya ibada ile nakiafanya nini? Lipa deni ya watu. Saa ya kwenda kulomba deni unakuwaka gentil sana kushinda Yohana. Saa ya kulipa unakuwa Samson. Weye, oh, usinidéranger. Siku mimi napata ndakupa tu. Utalipa. Utalipa. Deni. Hapana. Au moins ukose, mais ukuwe na amani ya roho. Mais unaambia wewe kuanzia kukichwa mpaka migulu ni madeni. Ungali kwa na deni ya envelope ya kanisa hapo, tena unataka mata ingine. Unaona kama wewe prison yako iko ya mubaya. Mtu anajia kitaka. Baba na mama wanaweza kukusahau, lakini mwoko na deni yake hawezi kukusahau. Mwoko na deni yake iko kama Yesu, hawezi kuacha.
Ana upendo wa karibu na wewe na ni prison ya mbaya. Parfois tunafanyaka sambla sama usha sahabu kama uko na ile deni, me mwenye uko na deni yake anakumbukaka tu. Na ukiona hata mie, ukiona hauna hauko ameziri kulipa pesa anenku kwa nalipa mwenye ulikuwa na devoir 1000, ukimpatia 200 ataikatala.